Watu wangu, I'm very sure mumeona huyu mtoto. Huyu mtoto ametrend sana. Imagine huyu mtoto alipotea. Kupotea kidogo, eti akapatikana, anaitwa Kezia, akapatikana kama ameshatumwa Sayuni na mwili wake ukatupwa tu hapo karibu na kwao. So, guys, mimi nimekuwa nikifikiria huyu mtoto sana. Na I think our girl child, they are not in safe. They are not safe. Na ile kitu yenye nitasema, Mwenzangombe, mnajua Mwenzangombe na huko, alipatikana huko. So, najiuliza, huyu mtoto alikuwa amefanyiwa ile kitu, alafu sasa akatumwa Sayuni. So, najiuliza, inaweza kuwa ni mtu mwenye alikuwa anajua huyu mtoto ndio alimfanyia hivyo, ama kwa nini huyu mtoto alifanyiwa hivyo? Si huyo mtu basi angemfanyia hivyo alafu amwache tu akipumua. Lakini nasikia roho ikiniambia ni kama huyu mtu ni close friend. Yaani kumaanisha huyu mtu ni mtu wa karibu. Mtu mwenye anajulikana na huyo mtoto. So, mimi what I can say ni kama huyo mtu amekuwa akifuatilia haka kasichana. Ndio sasa akapata time mzuri, akakafinya, akakafinya, alafu akakatuma Sayuni. Sasa nilikuwa najiuliza huyu mtu alikuwa na revenge kitu ama kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Unajua guys, by the way, hii kitu inauma sana. Unajua mimi nasemanga watoto wanakuanga innocent. From 0 to 17 years, huyo ni mtoto innocent. Huyo mtoto hajui kitu. Wakati ambao unaenda kumuharm, Sio yeye hata umemuharm. Think about the parents. Huyo mtoto ako na mauncle, ako na maauntie, ako na babu, ako na shosho. Kwani huogopi machozi yao watu? Hauogopi hata laana? Yaani huyu mtoto, yani I've been thinking about this kid. Vile alisikia uchungu huyu mtoto. Imagine mtoto wako akiwa mzima tu, unatafuta mtoto all in vain, unapata mtoto ati mtoto wako mwenye unategemea, mwenye uko tu na yeye. Mtoto wako mwenye you have been spending. Hey. Kwani nawauliza, utu umetoka kwa watu? Sorry, unyama umetoka kwa wanyama ukaingia kwa watu. Juu mimi najua huyu mtu mwenye alifanya hiki kitendo ni mtu mwenye anajulikana na huyu mtoto. Na guys, kama umeona hii story ya Kezia, hebu comment hapa chini, maoni yako ni gani? Lakini Wakenya manze, si tuache kufanya vitu zingine. Ndio maana hata unaona Mungu amekasirika, analeta mvua mpaka inaua watu hivyo kiholela holela. Si tumrudie Mungu jamani. Unafanyia mtoto hii unyama yote alafu unatembea. Are you safe? Like unafikiria aje wakati ambao unatembea tembea? May the blood of Kezia hunt mwenye alimfanyia hivyo mpaka pia yeye azikwe. Unaacha mzazi wa Kezia na hiyo, yaani mtu mnajua uchungu ya kuzaa nyinyi. Leave alone kuzaa, kulea. Si hata mnasikianga watu wakisema kuzaa sio shida, kulea ndio shida. Unalea mtoto wako anafika hapa mahali amefika, alafu mtu from nowhere anakuja anafanyia mtoto wako hivi. Lakini watu kwa kweli. Imagine Kezia kamefanyiwa postmortem. Kakapatikana, imagine kalifanyiwa hivyo. Sitaki kutaja hizo vitu zote hapa. Juu mimi, ai, nasikia vibaya, nasikia vibaya, nasikia ni kama ni mtoto wangu. Niambie sasa mamake ako wapi saa hii?
Sasa mwenye alifanya hicho kitendo alikuwa amekosana na mamake ama kwa nini ni nini inaweza sukuma mtu mpaka afanye hiyo kitendo? Si angekafanyia hivyo, haki ya Mungu, si huyo mtoto alisikia uchungu nyinyi. Imagine it is for the first time, si ni kama ai. Hey, kwa nini mnafanya wazazi hivyo? Si hata kama mtu amekukosea udeal tu na yeye. Unajua saa zingine laana inawafuata. Kwanza laana ya mtoto ni mbaya sana, ni mbaya sana. Mtoto hajakukosea. Na ndio maana hata unaona mtu anagonjeka maugonjwa yenye hata hayajulikani. Unatumia pesa zote na at the end of the day unakufa na uchungu. Ukisikia uchungu, ukiwa na maumivu, ukiwa ndio maana. Hey, watu wa karibu na Kezia mko wapi? Mtuandikie hapo what really happened. Juu sitaki kutaja hapa. Na watu wanaona kama ni stori za jaba. Ya Mungu, saa hii mama ya Kezia ako wapi? Yaani huyu mtoto alikukosea na nini ndio umfanyie hivyo vile ulimfanyia? Katoto hata hakajui kitu, unafanyia mtoto hivyo. Kwa nini? Wakenya, si tuache tabia mbaya. Does it mean we girl child we are not safe in our country? Uliona nini kwa huyu mtoto? Si hata ungeenda kwa hizo street, Koinange Street wamejaa. Imagine 50 bob unakula vizuri. Ukitaka ile tight kama kifuniko ya gas iko. Ukitaka huku nyuma unapewa. Lakini mtoto kama huyu, laana itakufuata, hautaenda mbali. Hautawahi kaa na amani. Naulizanga mwenye anafanya hii kitendo pia yeye ako na mama. Alizaliwa tu na mtu. Kwani hana huruma? Kwani yeye ni mnyama? Gai, mnafanya mzazi alie hivi kwa nini? Mnafanya wazazi walie hivi kwa nini jamani? Wakenya tafadhali. Eish. Wakenya, tuombee nchi yetu, ni kama mahali tunaelekea sijui ni wapi. Sasa utakuwa hata huwezi tuma mtoto kwa jirani, hata mtoto hawezi enda shule peke yake vile alikuwa anaenda. Sasa tunaelekea wapi jamani? In whose hands our kids are safe? Kama mtoto akicheza tu hapo, anadanganywa na tuswiti wanaenda, anatambarizwa huko. Anyway guys, hata sijui kama ni CCTV zitainstalliwa kila mahali ama ni nini ita. Anyway, unataka kuniambia hakuna mtu aliona huyu mtu akifanyia huyu mtoto unyama hivyo? We, acheni tu guys, kama unatoka hiyo area, hebu tuambie hapa chini. Aish.